Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, karibu ufahamu faida 10 za pilipili chili usizozijua. Mwandishi ni Roda Makama, nami ni Tausi Khalifa. Wengi wetu tunafikiria kuwa pilipili huongeza tu viungo au ladha kwenye chakula chetu. Ama wengine hufikiria mbali zaidi kwamba pilipili husababisha vidonda vya tumbo. Lakini pilipili inaweza kufanya mengi zaidi ya kuongeza ladha kwenye chakula chako. Fahamu mambo ambayo pilipili chili inaweza kukusaidia katika maisha yako ya kila siku. Pilipili chili inasaidia kupunguza uzito. Pilipili hii imebeba kiungo kiitwacho capsaicin ambayo imethibitishwa kuwa inasaidia katika kupunguza uzito. Unapotumia pilipili kwenye lishe yako ikiwa unatafuta kupoteza uzito, ni wazo zuri. Capsaicin ni thermogenic ambayo inafanya kazi ya kuchoma mafuta yaliyoko mwilini mwako kwa haraka sana. Mafuta hayo yanapoyeyuka ndipo uzito hupungua. Pilipili hupunguza uvimbe. Uvimbe sio kitu kizuri kwa mwanadamu, kwani unasababisha maumivu makali katika mwili na kupelekea kusumbuka sana. Ikiwa unasumbuliwa na maumivu ya kuvimba kwa ngozi, arthritis au psoriasis, unapotumia pilipili kwenye lishe yako inasaidia kupunguza ama kupona kabisa. Pia ni njia nzuri ya kuzuia aina yoyote ya uvimbe uchochezi. Pilipili husaidia kuifanya ngozi kuwa nyororo na isiyozeeka. Katika mazingira yetu ya kawaida, tunapokuwa kwenye majukumu yetu, muda mwingi tunakumbana na jua kali kwa muda mrefu. Itafanya ngozi yako ionekane nyororo na kuilinda ili isizeeke kwa uchovu wa kazi zetu za kila siku. Hutuliza maumivu. Kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba pilipili chili ina capsaicin ambacho kinasaidia kupunguza au kufanya usihisi maumivu. Hii haimaanishi kwamba ikiwa una maumivu ya kichwa basi ule pilipili nzima. Hapana, unapaswa kula pilipili kwa wastani. Lakini ikiwa unasumbuliwa na maumivu yanayosababishwa na uchochezi au una maumivu ya joints, matumizi ya pilipili yatasaidia kupunguza maumivu hayo. Hufanya macho kuwa na afya. Pilipili chili husaidia kupata macho yenye afya. Hapa haimaanishi kwamba unatakiwa kuipaka pilipili kwenye macho. Hapana, ukifanya hivyo macho yako yatakumbwa na maumivu makubwa, pia unaweza kupata madhara mengine. Lakini kutumia tu pilipili kwenye mlo wako itakusaidia kupata macho yenye afya, kwa sababu pilipili ina vitamini A inayokuwezesha kuona vizuri hata nyakati za usiku. Pia huweza kupambana na maambukizi kwenye macho yako. Kurekebisha shinikizo la damu. Pilipili ya chili imethibitishwa kuwa husaidia kurekebisha shinikizo la damu. Kwa hiyo, ikiwa unataka kuzuia magonjwa ya moyo na kuepuka na shida ya mfumo wako wa mishipa ya damu, basi ongeza viungo vya pilipili kwenye chakula chako cha jioni kila siku, utapata matokeo mazuri. Pia husaidia kupambana na maumivu ya kichwa na maambukizi. Labda hukujua hii, lakini pilipili chili kweli husaidia katika maumivu ya kichwa. Dawa kidogo ya pilipili ndani ya pua inaweza kumaliza maumivu ya kichwa kabisa. Dawa ya pilipili chili pia ni nzuri kwa kusafisha pua iliyojaa uchafu. Hupambana na saratani. Uchunguzi wa kimatibabu unaonyesha kuwa capsaicin iliyo kwenye pilipili chili inaweza kuzuia ukuaji wa aina fulani ya seli za saratani. Kwa kuongeza, majaribio ya maabara juu ya panya yalithibitisha kuwa kapsini inaweza kuua seli ya saratani kwenye kongosho. Kwa hiyo, ikiwa unataka kuchukua hatua kujizuia kupata saratani, basi tumia pilipili chili kwenye mlo wako. Pilipili husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Kuna imani nyingi maarufu kuhusu pilipili kwamba zinasababisha maumivu ya tumbo, lakini inaelezwa kuwa matumizi ya wastani ya pilipili husaidia mzunguko mzuri wa damu katika tumbo lako kwa sababu ya kiungo kilichopo ndani ya pilipili. Huweza kupata usambazaji zaidi wa damu ambapo inasaidia chakula kumeng'enywa kwa ufanisi zaidi. Pilipili husaidia kuleta joto. Unajua jinsi watu wengine hutoka jasho wakati wanakula pilipili baridi? Kwa kweli unaweza kutumia pilipili sio tu kupata joto katika tumbo lako, lakini pia kupasha miguu yako wakati wa msimu wa baridi. Kwa hivyo ukipata baridi kwenye miguu, basi jaribu kupaka pilipili kidogo kwenye miguu yako. Ni muhimu kutumia pilipili lakini kwa kiasi, kwa kuwa kila kitu ukikitumia zaidi hapa chini ya jua, basi kina madhara. Kula pilipili kidogo kwa ajili ya afya ya mwili wako. Niliye kusomea makala haya ni mimi Tausi Khalifa. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hapo chini. Hadi wakati mwingine mtazamaji, kwa heri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.